Mama. Hivi kweli yani leo ni sikukuu na hamna kitu chochote ndani, yani tunakula ugali hatuli hata wapi.
Babako hajanunua chochote. Na tutakula tu ugali.
Mimi mwenyewe baba namshangaza. Yaani baba anapataga hela sijui hata anapelekaga wapi.
Mimi nawaambiaga mwanangu, nawaambiaga ukoo wa baba yenu una roho mbaya.
Kama jana. Jana hapa si wamekuja wale, si wamemwachia 20,000. Afu jioni ile naenda kumwomba hela ya mafuta, anaambia eti tungesema mapema, eti ana hajabaki hata na hela zile alishatumia.
Sina kwambiaga na wote mfuataga yeye.
Nilivyoenda jana kule, jioni ulivyoniagiza. Si nimekuta pale kwenye meza ya duara, kanunua maandazi, kanunua na tangawizi, yuko anakula. Alivyokuja nyumbani nikamwomba sijui daftari akaninyima. Wakati shule jana wameniambia sijui amemnunulia yule Zakeo madaftari haya mawili.
Yule mtoto wa mama
Eh, huyo huyo Zakeo. Afa akija hapa tunamwambia sijui hela ya nini, anasema eti hatujamwambia mapema. Hii ni roho mbaya nyingine bwana.
Yaani baba fulani afadhali umekuja. Huyu mtoto ana mdomo huyu. Wala sidhani kama ndo unauliaga chakula. Eti anasema wewe una roho mbaya kisa hujanunua vitu vya sikukuu. Oh, sijui wapendi watu wa ndani, unapenda watu wa nje, sijui umemnunulia Zakeo daftari. Anakuja kuniambia. Wengine hata ugali wanakosa, wana kwenye sikukuu, huo ugali siku za kawaida wanakosa. Yeye kula ugali leo anaona tatizo. Mtoto. Yaani haoni hata unachokifanya kila siku anakula. Ana mdomo huyu. Hata sijui umewanunulia watu maandazi na tangawizi kule kwa mada. Sijawahi kuona mtoto mwenye roho mbaya kama huyu mtoto.